Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika mwezi huu wa Ramadhani. Na ili kama ni tangazo kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha nimekuja nyumbani Zanzibar, na nitakuwa Zanzibar kwa ajili ya hii kumi la mwisho hili pamoja na sikukuu yake. Unajua huku ndo kwenye wazazi wangu, ndo kwenye ndugu zangu, ndo kwenye familia kubwa. Ingawa mimi nimehama na familia yangu tunaishi Dar, lakini itabidi tuje kwa sababu ya kuja kufanya harakati mbalimbali, lakini zaidi kuja kusimama katika siku 10 ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba ni siku 10 ambazo binadamu yoyote ambaye amepata uhai na uzima na afya basi anaweza akakaa katika ibada ndani ya siku 10, huenda akaipata Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. Hii Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Sasa nikaona nivuke maji nije nyumbani nikae ndani ya siku 10 katika ibada hii. Kwa hiyo katika siku 10 hizi nitakufanyia dua wewe ambaye uliyenipa jina lako katika dua, wewe ambaye labda una mitihani, lakini vile vile wale watu wa Zanzibar ambao wananihitaji. Nimerudi nyumbani, nitakuwepo mpaka imalize 6 ndo nitarudi Dar es Salaam. Kwa nawapa tangazo hili kwamba nimekuja katika masiku 10 haya kushikamana katika ibada, ili mradi tufanye swala za usiku, tumdhukuru Allah subhanahu, tuombe maghfira, tuachwe na moto wa jahannam, vile vile tupate ijaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile dua zenu wale ambao mmetoa majina, ndo wakati sawa kukaa kukuombeni dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkafanikiwa katika mambo yenu. Tunajua kuna watu mko katika nchi mbalimbali, mko London, mko Marekani, mko Belgiji, mmenitumia majina yenu na kila mtu ana dua yake maalum. Kwa hiyo nimekuja kukaa katika siku 10 hizi ili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu ambao wa Zanzibar ambao wanaishi hapa hapa Zanzibar, basi waje nyumbani kwangu Fuoni Mambo Sasa. Nipo na wanipigie namba yangu, watanikuta nimekaa na familia yangu inshallah biidhnillah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.